Labda tu niseme kwamba kama mlivyoona tarehe 28 kwenye mitandao ya kijamii imeonyeshwa tukio la vijana waliovaa baibui. Baibui nafikiri linafahamika ni vazi la heshima linavaliwa na akina mama, lakini wanaume wanalivaa baibui lile kwa kujificha ili wasifahamike. Lakini baada ya tukio lile kutokea, likatokea tena na tukio lingine linaloonyesha watu wengine tena wamevaa mabaibui wanafanya tena uhalifu wa namna ile. Kwa hiyo imeleta taharuki kubwa sana. Taharuki kubwa sana, na si hapa kwetu mjini Magharibi tu, lakini Zanzibar mikoa karibu yote watu wameingiwa na hofu. Lakini na Dar es Salaam ameona juzi na jana watu, ukiona watu wamevaa baibui kimbia. Sasa mambo kama haya itabidi italeta madhara kwa kina mama wanaovaa mabaibui. Kwa hiyo tumeona tutoe ufafanuzi. Labda tu niseme kwamba tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 5 usiku pale kwenye kituo chetu cha Mazizini, ndugu Nasoro Suleiman Nasoro, yeye ana miaka 30, ni mkazi wa Kisauni. Alifika pale akatoa taarifa kwamba amevamiwa na vijana wapatao kati ya 5 au 7, wakamshambulia kwa mapanga, lakini kwa hiyo wakawa wamemjeruhi maeneo majeraha madogo madogo mwilini mwake. Kwa hiyo tukio lile kwa bahati nzuri likatoka kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo likaonekana, watu wakaliona. Kwa hiyo tukio lile limetokea. Sasa baada ya kufanya uchunguzi siku ile ile tukaanza uchunguzi siku ile usiku tarehe 27. Kwanza tulibaini kwamba yule bwana Nasoro Suleimani Nasoro alikuwa kule Kisauni. Kuna watu wana mambo ya hovyo, watu wana tabia ya kuuza pombe za kienyeji. Hizi pombe zinaitwa mabobonya, si mnazijua pombe zile zinazotengenezwa kwa mazao. Kwa hiyo alikuwa mahali anakunywa hizo pombe na vijana, hao vijana waliompora wakamuona na pesa 300,000. Walivyoona ile wakatoka haraka, kwa sababu maeneo yao ni maeneo ya pale pale Kisauni, wakaenda wakavaa baibui, mtaziona pale. Wanamjua, kwa hiyo wakamvizia njiani wakati anapita, ndio wakamvamia kwa lengo la kumpora zile hela. Sasa kwa bahati mbaya zile hela nafikiri alikuwa ashazitumia kwa mambo yake mengine nao nini hakuzikuta. Kwa hiyo tukio la kweli lilitokea na mazingira yake yalikuwa. Sasa baada ya kuliona lile tukatafuta taarifa. Kwa kweli niwashukuru wananchi walitoa taarifa nzuri. Tarehe 28 tulifanya msako mkali baada ya kupata taarifa na kujua kwamba kweli kuna vijana sasa hivi wamekuwa na hiyo tabia ya kuvaa hayo mavazi, na walionekana kwa siku hiyo moja. Ilikuwa ndo tukio la kwanza. Watu wananchi waliwaona, maana wananchi wapo wanapita wanaona. Kwa hiyo raia wema, wananchi wenye busara, wenye hekima wakawaona, wakatoa taarifa polisi kwamba wako watu wanavaa baibui wanavizia. Kwa hiyo tukafanikiwa kufanya msako mkali. Katika msako huo tukafanikiwa kuwakamata vijana 8, lakini kati yao 8 tuliowakamata watatu wameshiriki katika ile tukio nililolisema la tarehe 27. Vijana hao tuliowakamata walioshiriki kwenye tukio hilo ni Mohamed Saha Hamis, yeye ana miaka 17, mkazi wa Kisauni. Lakini mwingine ni Fahadi Ali Muslim miaka 16, naye ni mkazi wa Kisauni. Mwingine anaitwa Ali Sufiani Rashid miaka 22, naye ni mkazi wa Kisauni. Hawa tumewapata walivyohojiwa wakakiri, na walivyobanwa wakaeleza kwamba kuna kiongozi wao, wakawapeleka askari kwake. Sitamtaja jina kwa sababu tunamtafuta. Ni vijana kama unavyoona umri wao wote ni watoto, miaka 16, 17. Wakawapeleka askari, wakafika kwenye ile nyumba hiyo geto wanakokaa na wanakoficha vifaa vyao. Kwa bahati mbaya huyo alikuwa amekimbia, hayupo. Lakini nyumba ilipopekuliwa zikakutwa baibui 3 na mapanga na panga moja ambayo ndio mapanga wanayotumia kufanyia uhalifu. Kwa hiyo ninachotaka kuambia wananchi ni kwamba hawa ni watu wa hovyo, ni watu ambao hawawezi kufanya watu wakashindwa kufanya mambo yao. Nataka niwahakikishie kwamba jeshi lao liko imara kama ambavyo nimesema, wamepatikana, wapo, na hii ilikuwa imeanza, na kwa bahati mbaya mitandao ya kijamii sasa watu walivyoona ile wakaleta na mengine ya kule Mombasa. Kuna Mombasa nyingine kule Kenya, kuna eneo linaitwa Kisauni, wakaleta na yale kutaka kutia taharuki zaidi. Lakini kwa bahati nzuri wako waandishi ambao nao wanajua, wakafuatilia, wakajua ile ni Mombasa ya kule, wakaleta wakatoa nao kwenye mitandao kuonyesha kwamba hii sio ya kwetu. Na ni kweli tumefuatilia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wale ambao wanatumia hii mitandao vizuri kutoa hofu kwa wananchi. Na nitoe wito kwa wale ambao wanaitumia vibaya kujaza hofu kwa wananchi, kuwatisha na kuharibu heshima ya nchi, waache, wafuate wale watu wenye nia njema. Na Kwa kweli niwahakikishie tu watu kwamba ili tukio limetokea mara moja la watu kuvaa hizi na haitatokea tena. Mtu akijaribu, tushajua, tutafuatilia. Mtu akijaribu kutumia vazi ambalo linaheshimika, baibui la kina mama, kujificha ili afanye uhalifu, hiyo nafasi haipo. Na wananchi waendelee kutupa taarifa, tutaendelea kushirikiana na wananchi, tutahakikisha kwamba na hao tuliowakamata nimewasoma majina ili yajulikane kule kijijini wajue. Nitoe wito kwa wazazi. Wazazi waangalie watoto, kuacha watoto wakae kwenye mageto, wanakaa wenyewe, wanapanga vyumba, mtoto wa miaka 17, 16 wanapanga vyumba wanakaa wenyewe. Hawana uangalizi, wafuatiliwi, matokeo yake ndio haya. Lakini pia kule Kisauni na maeneo mengine, kina mama wale wanaouza pombe za kienyeji, wanauza gongo, wanauza hayo mataputapu, wanakamatwa, wanaenda wanarudi, wanakamatwa, wanaenda warudi. Niwaambie kwamba sasa hivi tutashirikiana na vyombo vingine vya haki jinai, tutahakikisha kwamba ukikamatwa unauza pombe za kienyeji nyumbani, maana unaleta mazingira ya uhalifu mwingine kutokea, tutasimamia kesi yako mpaka ufungwe. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanafanya hii biashara waache. Hilo ni la kwanza nitaka kulisema na niliweke vizuri kwamba kweli hilo vazi lilitumika vibaya na wananchi walitujulisha siku moja tu baadaye tulifanikiwa kuliondoa katika kuwakamata ambao walitaka kuanza njia hiyo. Tukio lingine ambalo nalo lilileta taharuki ni tukio la kijana ambaye aliporwa pikipiki yake kule Masingini. Huyu ni anaitwa Ahmed Othman, ana miaka 30, mshirazi wa Hawaii. Lakini yeye ni bodaboda, anapaki Magogoni. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 5 2025 usiku alikodiwa pale na mtu anamwambia mpeleke Masingini. Alipofika Masingini yule mtu akamkaba. Kumbe anajua wenzake wako maeneo yale, kuna sehemu kama ina fence hivi, akamkaba. Anajua wenzake wako maeneo yale, wale wakatoka wakamvamia. Walikuwa vijana wawili, wakamvamia wakamnyang'anya pikipiki yake. Kwa bahati nzuri tulipata ushirikiano kutoka kwa wananchi, na ni kwamba vijana hao waliofanya tukio hilo tumewakamata na pikipiki ile ambayo iliporwa huyo kijana tumeikamata, tunayo. Hao waliofanya uporaji wa pikipiki, na nitawataja na majina ili wananchi wajue. Kiongozi wao anaitwa Ali Hamis, yeye ana miaka 20, ni mkazi wa Daraja Bovu. Ali Hamis, Daraja Bovu. Lakini yuko mwingine anaitwa Abdalla Ame Hassani, miaka 22, yeye ni mkazi wa Mtoni Kidatu. Maeneo mnayajua ni maeneo ya ukanda wa Gaza. Sasa vijana tunao, wenzao wawili tunawatafuta, tutawapata wote. Na pikipiki ile tumeikamata yenye namba Z 829 TV ambayo ni aina ya TVS. Tumeishikilia, tunayo, ni kielezo, lakini mwenye nayo ameitambua kwamba ndio ile aliyoporwa.